Dira hii ni dira kubwa ambayo tumeipanga. Tunapanga kufikia miaka 25 ijayo tuwe na uchumi wa takriban dola trilioni 1. Ukitazama nchi ambazo zina ukubwa wa uchumi kiasi hicho hazizidi 19 duniani mpaka sasa. Nchi ambazo zina uchumi wa dola trilioni 1, wanajiita trillion dollar club, ni ziko nchi 19. Kwa hiyo tunapozungumza kufikia uchumi wa kiasi hicho katika miaka 25 ijayo, tuna maana ya kujiunga na hiyo klabu yenye nchi ambazo uchumi zao ziko zaidi ya dola trilioni 1, na kwa Afrika hakuna mpaka sasa nchi ambayo imefikia kiasi hicho. Na ukitazama kwa mfano uchumi wa Afrika ya Kusini, uchumi wa Afrika Kusini uko takriban unakaribia dola bilioni 400. Kwa hiyo unapozungumza kujenga uchumi utakaofika kiasi cha dola trilioni 1, unazungumza kujenga uchumi mara mbili na nusu ya uchumi wa Afrika ya Kusini ya leo. Kwa ukitaka kujua ukubwa wa kazi ulionayo, unatazama kwa mfano ukifanya scanning kuiangalia Afrika Kusini, miundombinu yake ya reli, ya barabara, ya huduma, uzalishaji wa umeme. Afrika Kusini wanazalisha umeme zaidi ya megawati 60,000 sasa hivi.
Sawa sawa.
Sisi tunazungumza megawati 5,000. Kwa na hii tunazungumza kwenda mara mbili na nusu ya pale walipo leo katika miaka 25. Kwa katika upande mmoja inakuonyesha ni kwa kiasi gani assignment iliyoko mbele yetu ni kubwa, na kwa hiyo inahitaji mkakati mkubwa kuweza kuifikia hiyo.
Sawa sawa. Kufikia.
Lakini ukitazama dira sasa kwa kiasi kikubwa inazungumza kwa sehemu kubwa nafasi ya sekta binafsi kuweza kufikisha huu uchumi hapo, na dira imejipambanua, na Mheshimiwa Rais ameweka wazi kwamba jamani, tumeweka lengo kubwa. Kitu kimoja ambacho wote wanakubaliana. Awali serikali iliweka lengo la dola bilioni 700, lakini baadaye wafanyabiashara na tathmini zilizokuja na mjadala mkali wakasema hapana, lengo la dola bilioni 700 ni dogo, twende mpaka dola trilioni 1, kwa sababu tunaona kwamba upo huo uwezekano.
Ndiyo. Tuongeze.
Na ndio maana ya dira kuwa ya taifa.
Asante.
Hii dira sio ya serikali, hii dira ni ya taifa.
Dira ya taifa washirikisha.
Na ndio maana hata serikali ilivyokuwa na lengo la dola bilioni 700, sekta binafsi ilikuja ikasema inawezekana tukawa na dola trilioni 1.